وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا إله إلا الله أفني بها عمري، لا إله إلا الله يغفر بها ذنبي، لا إله إلا الله أخلو بها وحدي، لا إله إلا الله ألقى بها ربي. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، بعث للتوحيد الكلمة ولكلمة التوحيد، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلم وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. والله ما خلق الإله ولا برا بشارا يراك محمد بين الورى، يا سيد العقلاء ويا خير الورى، ويا من أتيت إلى الحياة مبشرا، وبعثت بالقرآن فينا هاديا، وطلعت في الأكوان بدرا نيرا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها، وعافية الأبدان وشفائها، ونور الأبصار وضيائها، وقوت الأرواح وغذائها، صلاة دائما مستمرة إلى يوم نلقاه. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله جل جلاله، واتبعوا سنة رسول الله، واعلموا أن الفوز مع المتقين، ومن لم يلبس ثيابا من التقى تجرد عريانا ولو كان كاسيا. Enyi ndugu Waislamu, nichukue fursa hii, fursa dhahabia ya kukuhusieni nami kuhusia nafsi yangu kumwogopa Mwenyezi Mungu Jalla Jalal na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye ana hisia, ana mapenzi, anatupenda wafuasi wake. Na uthibitisho ni kile kipindi aliposema, inna likulli nabiyyin da'wa li ummati, ama kila nabii alipewa maombi dhidi ya watu wake na akaitumia fursa yake. Na mimi nikapewa dua miongoni mwa daawati walizopewa wenzangu, nikapewa moja, lakini ya kwangu mimi walaqad iddakhartuha shafi'atan li ummati yawm alqiyama, ya kwangu mimi nimeiweka hakiba kwa ajili ya wafuasi wangu siku ya Kiyama. Nabii Muhammadin damat lana al-afrahu wa qulubuna bidhikrihi tartahu idha talawna dhikrihi wa haditha. Kwa ajili yake mtume basi furaha imedumu juu yetu, au imetudumia furaha. Na pale atakapotajwa mtume huyu unakuta nyoyo zetu zinaburudika, zinanafasika kabisa. Hebu japo kwa dakika moja, kabla hatujaingia katika njia tuloikusudia, tumtaje kidogo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kama alivyokuwa akizungumzwa kwa kheri na Hasanu Thabiti, mshairi wa Waislamu. Alimwambia Mtume, wa ajmal minka lam tara qattu ainin wa ahsanu minka lam talid nisau khuliqta mubarra'an min kulli aibin kaannaka kad khuliqta kama tasha. Mzuri kama wewe sijawahi ona na macho yangu hayajawahi ona, na mbora kama wewe wanawake hawajapatapo zaa. Wengi wamezaliwa, lakini hakuna mwanamke aliyobahatika kuzaa kiumbe kama Mtume Muhammad. Ubora wako ni nini Muhammad? Umeumbwa, umeepushwa na kila ila na kila aibu. Kaannaka kad khuliqta kama tasha. Wallahi utafikiri umejiumba mwenyewe. Maneno mazuri ya kuandikwa kwa wino wa dhahabu yanamhusu mtume kama huyu. Mimi na wewe tuna aibu kibao, tuna ila kibao, hatuna ukamilifu wowote. Na akaongeza maneno mengi, qiyamin liazizi alayya fardun wa tarku alfardhi ma huwa mustaqim ajabtu liman lahu aqlun wa fahamun yara ya hadha aljamala wala yaqum. Kwa mnasaba wa maneno haya utadhani Rasulullah kila kitu ameoda kwa Mwenyezi Mungu vile alivyoumbwa. Utafikiri alimwambia Allah, na kuomba uniumbe mimi na jina langu liwe hivi, na baba jina lake vile, na mama, hata atakayethubutu kunilea japo kwa siku moja. Ukijua hata ile nasabu ya Bwana Mtume pia ni katika miujiza yake. Khairul abidi ma humid wa ma ubid wa ma mujid wa khairul asma'i Abdullahi wa Abdurrahman. Majina mazuri masnunan wa mashrua. Sunna na sheria zinatutaka tuchague majina, basi miongoni mwa majina mema ya kheri ni mtu kuitwa Abdullah ama kuitwa Abdurrahman. Tayari Muhammad babako anaitwa Abdullah, na kipindi anazaliwa Abdallah katika nchi ya Maka, Abdu walikuwa wengi tu, alikuwepo Abdul Kaaba, Abdul Uzza, lakini huyo mzee Abdul Muttalib akampa mwanawe specific jina lake Abdullah, mja wa Mwenyezi Mungu Jalla Jalal. Mama yake anaitwa nani? Anaitwa Amina, amani tulivu. Mpokezi wake anaitwa Shufaa, uombezi. Alomnyonyesha kifua chake anaitwa Fuaiba mina thawab, au Halimatu Saadiya. Ile hilmu na saada inatokamana na mtu kama huyu. Na mwenyewe anaitwaje sasa? Anaitwa Muhammadun, mhimidiwa, mshukuriwa. Kullu ma talaat shams, Ahmad Shauki asema kila linapochomoza jua, marra smu Muhammadin malayina marratan ala malayini shifa, utakuta jina la Bwana Mtume Muhammad linapita mara milioni ya mara katika ndimi za Waislamu. Huyu ndio mtume wetu sisi. Nimekuja na maudhui ya ukhuwa fi nasab wa fi dini. Nitakuzungumza undugu katika dini na katika nasaba. Najua tumekatana, najua hatusalimiani, na tunatembea na laana matrudina fi rahmatillah au min rahmatillah, tumefukuzwa katika rehema za Mungu kwa kukata koo zetu. Na umekuja katika Ijumaa ya leo ukijua unalo hilo, huongei na shangazi tena, huna haya. Mara nyingine mama mzazi unamkaripia. Ilikuwa ni kitu muhimu sana cha kuzungumza, lakini fadilatu Sheikh Al-Mas'ul Imam akazungumza. Siku nyingine atakuja kutuzungumzia juhudi za sahaba. Sasa Mtume asema li anna Allaha wadaa alhaqa ala lisani nnas yantiquna biha, na Mwenyezi Mungu ameweka haki katika ndimi za watu, midomo hasa ya watu wakubwa kama hawa. Na hapo nikaona labudda an antakil min halatin ila halatin ukhra, ni bora mada yangu niiweke kama Mtume idakhartuha ila jumaa kadima inshallah, niiweke nami hakiba mpaka siku talia zitakazokuja kupatikana, nizungumze asahaba, pengine katika mdomo wake tukajifunza kitu. Qad thabata fi nabiyina alkiram, amezungumza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Laqad raa fil manamihi shi, aliota Bwana Mtume na alisema Bwana Mtume, arruya min Allah, hizi ndoto hizi tunazoziota zinatoka kwa Mwenyezi Mungu. Tumehama mada ya ndugu, tunazungumzia sahaba, tuwafahamu ni kina nani sahaba. Na hapo katika ndugu hatutokosa ni jinsi gani walisaidiana, walipendana, hata kuokoa maisha yake mtu kwa ajili ya mwingine. As-sahaba, arruya min Allah, hizi ndoto mnazoziota zinatoka kwa Mwenyezi Mungu Jalla Jalal. Ndoto zote zinatoka kwa Allah. Na ukiota ndoto usiipuuze, ni message. Na ukiwa mcha Mungu taqi, ndoto zako aslan zinakuwa ni za kweli na zina ujumbe, pengine zimebeba maisha yako. Hujui maskini. Ukiruzi huoti kabisa, au unaota unasahau. Ukiwa asi, mara nyingine unaota ndoto pia za mashetani, pia nazo zipo hizo ndoto hizi. Na Mtume akasema, faman raa minkum ru'ya yuhibbuha, mmoja wenu akiipata ndoto ameifili, ameipenda ile ndoto, falyahmadillah, amshukuru Mwenyezi Mungu Jalla Jalal, waliyasalillahi tahqiqaha, na amuombe Mwenyezi Mungu ndoto yake ithibitishwe. Amfuate mwana wa chuoni, akifika amtake kuifasiri ndoto, na mwana wa chuoni huyu awe mwaminifu katika kuifasiri ndoto, kwa sababu ndoto zina mambo mawili: kuna malakat, kuna adl, kuna kipawa. Mara nyingine Mungu anambarikia mtu anaifasiri ndoto, pengine akaifasiri ndoto ya shekhe wake na shekhe asijue ndoto maana yake ni nini. Ni karama maalum kutoka kwa Mwenyezi Mungu, japokuwa baadhi ya wanazuoni kuna baadhi ya ndoto wameziorodhesha, ukifanya hivi itakuwa hivi, lakini hii ni kabuli kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndoto yako imesema nini? Na ndoto ilivyo haidanganywi. Hata ukisema kana kwamba ni uongo ndoto hii, kama imekaguliwa ile ndoto na kama imezungumza mambo mabaya, lazima yatokee. Tulimwona Nabii Allah Yusuf, Mwenyezi Mungu alimkirimu katika kukagua ndoto, akawaambia watu wawili katika jela, wewe maana yake utanyongwa, utasulubishwa katika msalaba na ndege watakuwa wanakula siku tatu katika kichwa chako. Aliogopa sana, akamwambia Yusuf, nilikudanganya, sijaota hivyo. Ndo pale akasema qudhiya al-amr, ni kweli si kweli, lakini tayari hukumu ishapita kwa sababu nishaifasiri ndoto. Ndo maana tukakataza ndoto mbaya tusizifasiri. Atakayeota ndoto njema amwombe Mungu na Mungu ataithibitisha. Waman raa minkum ruya yakrahuha, na mmoja wenu akiota ndoto hakuipenda ile ndoto, avivie katika mikono yake mara tatu. Waliyasta'idh billah, asikae kimya, ajikinge kwa Mwenyezi Mungu, aombe dua. Nayo Mtume katusomesha, Allahumma inni as'aluka, Allahumma inni a'udhu bika min sharri hadhihi ru'ya. Avivie katika mikono yake mara tatu. Mtume sema fa innaha la tadur, haitomkorofisha, haitomdhuru hiyo ndoto. Mengi katika ukame amekupata kutokana na ndoto. Sasa Mtume alikuwa kila asubuhi akiamka anawauliza watu, haya, nani amepata ndoto? Siku hiyo kaota mwenyewe, asema walaqad raaitu ruya afsa'atni, nimeota ndoto imenifadhaisha kama kiongozi wenu. Ikoje hiyo ndoto? Laqad raa fi manamihi aswiratain talma baina yadayhi, aliona bangili mbili za dhahabu zinamemetuka Mtume mkononi mwake. Akaambia tutafsirie, asema maana yake innaha lakadhaban, ndoto yangu ya kweli kabisa. Na Mtume tokea zamani ndoto zake ni za kweli, hata wakati ni uchamungu aliokuwa nao, anakwenda na ammi yake Abi Talib. Falamma qurba min Busra, walipofika hapo Basra, raahu rahib, akakutana na padri mmoja. Alivyomuona yule padri, Mtume akatambua huyu ni mtume wa mwisho, na akamuuliza Wamadha tara fi manamika, we hasa unaona nini usingizini? Asema mimi nikiota kitu kinakuwa kweli kabisa kabisa. Tena yule rahibi akasema wallahi naapa na Lata na Uzza. Mtume akamkemea, la tukhlifuni billata wal Uzza, na kuheshimu usiniapie kwa sanamu Lata na Uzza. Hakuna kitu ninachokichukia ala wajhi al-ardh, katika sura ya dunia kama kusikia masanamu mawili hayo. Bahira akasema mimi sio mushrik, nilikuwa na kujaribu kwa sababu katika maandiko ya vitabu vyetu tumeambiwa mtoto huyo au nabii huyo atakuwa na chuki na masanamu yaliyokuwepo Maka, warujza fahajur. Nilikuwa najaribu tu kujitilia taukidi, ndo yeye mwenyewe ndoto hii. Akasema hawa ni waongo wawili, watakuja nikiwepo hata sijafa, na watadai mimi ni mtume. Ni kweli akatokea Aswad al-Ansi na Musailimatil Kadhab. Aswad aliingia miji ya Ghatafan akaiharibu sana kwa risala ya uongo. Alikuwa akijifunga kitu kama nikabu, anaacha macho kutilia nguvu ule utume wake, na alikuwa na uyun, majasusi wanaopeleleza hali za watu. We unaumwa nini? Umegombana na nani? Wakimpelekea kisha anakuita, bwana we una mashaka haya na haya. Kisha watu wanamuuliza, wama adrak, umejuaje kama nina matatizo haya? Sema ana nabiyin muayyadun min Allah, Allahu yuha ilayya, mimi napata wahai. Na wengi akawartadisha Madina hiyo mtume